Tutaanza kusoma hadithi, sijasahau ni hadithi mbili tu. Hadithi ya kwanza, an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidhun, kwamba yeye Abdullah bin Umar alimwacha mke wake na hali ya kuwa yuko katika hedhi, anaitwa Amina bintu Ghifar. Alimwacha mke wake Amina binti Ghifar wa hiya haidhun, na hali ya kuwa yeye huyu mkewe yuko katika hedhi, au na hali ya kuwa yeye ni mwenye hedhi. Fadhakara dhalika Umar li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, akalitaja hilo Umar kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baba sawa Abdullah, kila kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bwana Abdullah mtoto wangu amemwacha mke wake lakini akiwa katika haidh. Fadhakara dhalika, akalitaja hilo Umar radhiyallahu anhu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika baadhi ya alfadhi imekuja fasala Umar an dhalik, akaulizia Umar kuhusu hilo, akamuulizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fataghayyadha fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akakasirika katika hilo Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fataghayyadha, akakasirika sana, fi dhalika, katika hilo, au fihi, katika hilo, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika hilo la kuacha kwake katika hedhi. Fihi, kwa sababu tuseme hivyo, Fataghayyadha, akakasirika mno, fihi, kwa sababu ya hiyo talaka katika hedhi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akasirika. Thumma qala, kisha akasema, liyuraji'ha, na amrejee. Liyuraji'ha, na amrejee kwenye nikaha, amrudishe katika ndoa. Lamul amr, lamu lil amr, katika baadhi ya nusakh falyarji'ha, na amrejee, amrejee. Thumma yumsikha, kisha amzuie. Katika baadhi ya mawazo wasema thumma yumsikha, kisha na aishi naye, hatta tathura, mpaka ataharike, hatta tathura, mpaka ataharike. Thumma tahidha, kisha aingie katika hedhi. Alikuwa katika hedhi, kamwacha. Kwa hiyo basi mwambie amrejee, aishi naye mpaka ataharike. Kisha taharika, kisha apate hedhi. Akitaharika tena, fa in bada lahu, ikimdhihirikia yeye, fa in bada lahu, ikimdhihirikia yeye, ayutalliqaha, ikimdhihirikia yeye kumwacha, falyutalliqha qabla an yamassaha, basi na amwache kabla ya kumuingilia, kabla ya kumjami. Falyutalliqha, basi na amwache kabla an yamassaha, kabla ya kumjami, kwa sababu tayari yuko katika tahara ambayo massaha fihi au fiha, amemjami katika tahara ambayo amemjami kwenye tahara hiyo. Kwa hiyo akae naye mpaka atakapoingia katika hedhi. Katika hedhi pia hataruhusiwa kumwacha mpaka ataharike. Alafu sasa ikimdhihirikia kwamba basi mimi namuacha huyu, au basi mimi nitaishi naye vile atakavyoona yeye, akiona amwache basi amwache katika wakati huo kabla ya kumjamia. Fatilka aliddatu, basi hiyo ndiyo idda, kama amara Allahu azza wa jal, kama alivyoamrisha Allah azza wa jal, kama amara Allahu azza wa jal, kama alivyoamrisha Allah, hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka, hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka. Ameamrisha vipi? Aliposema ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin wa ahsul idda. Hiyo ndio amri. Kwa wafanye namna hiyo, fuate utaratibu wa namna hiyo. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine imekuja kwenye tamko jingine, lafzi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, Hatta tahidha haidhatan mustaqbalatan, mpaka apate hedhi ya mbele, mpaka apate hedhi ya mbele inayokuja. Hatta tahidha, mpaka apate hedhi haidhatan mustaqbala, hedhi ya mbele, yani hiyo hedhi inayokuja mbele huko. Si hapa sasa hivi kwenye tahara au katika haidhi, manake alimwacha huwa haid, sio mpaka apate hedhi hiyo, ataharike, afu apate hedhi hiyo, afu amwache. Siwa haidhatiha allati, isiyokuwa hedhi yake ambayo talaqaha biha, amemwacha katika hedhi hiyo. Talaqaha biha, sikuwa hedhi yake ambayo amechili itakuwa hisabiki. Warajaaha, ay wa fi lafdhin fahusibat min talaqiha, katika lafdhi nyingine ambayo ni Muslim ikahesabiwa, fahusibat, ikahesabiwa min talaqiha, katika talaka zake. Warajaaha Abdullah kama amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamrejea yeye Abdullah kama alivyomwamrisha yeye Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hapa pana masala haya yamekuwa ni masala marefu kwa wanawachuoni. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ameyazungumzia masala haya katika kitabu chake Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad, kitabun adhim, kitabun adhim. Aliyaleta masala haya ambayo asili yake pia ameyaleta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa msimamo wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ndio msimamo ambao ameutetea mwanafunzi wake al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhima. Nayo ni masala, je, mtu atakapomwacha mke wake katika haidh au katika talaka au katika tahara ambayo amemjami, simekatazwa, jambo limekatazwa, jambo la haramu, ili nafahamika kwamba haifai. Sasa akiwa amemuacha, je, ile itakuwa imehesabika kuwa ni talaka au haikuhesabika? Mjadala mrefu, mjadala mrefu kabisa. Wanawachuoni wamegawanyika katika hili kwenye kauli mbili kuu, tutaeleza kidogo tu hapo insha Allah. Lakini katika faida ambazo tunazipata kupitia hadithi hii, hadithi inatufundisha kwamba itafaa kuacha. Sheria ya Kiislamu inaruhusu kuachana kwa njia ya kisheria pale inapohitajika kufanya hivyo, ni jambo linalofaa. Pia katika fawaidi ambazo tunazipata hapa ni kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen ameeleza kwamba yafaa mtu kumuulizia mtu mwingine, limetokea jambo kwa mtu fulani, tatizo fulani kwake, wewe ukaenda ukauliza kwa ajili ya kupata faida yeye, wewe muulizaji na huyo ambaye jambo limemtokea, kama alivyofanya Abdullah Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumuulizia jambo la Abdullah mtoto wake. Kadhalika ni jaiz kughadhibika wakati wa kupatikana sababu zake, kama alivyoghadhibika Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fataghayyadha fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akakasirika sana, sababu taghayyudh ni alghadab alshadid, aghadhibika sana kwa sababu ya huko kuacha Abdullah bin Umar katika wakati wa haidhi, akasirika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akasema anna alghadaba la yamna'u min alifta'i, ghadhabu haimzuii mtu kutoa fatwa au alhukmi au kutoa hukmu, idha lam yasil bisahibihi bihaddin ila haddin yamna'uhu min tasawwur alqadhiya au tadhakkuri alhukm, itakapokuwa ghadhabu haiyamfikisha mtu kwenye kiwango au mpaka wa kumzuia kutasawwari qadhiya au Kukumbuka hukumu. Tungeweza kukadhibika kama tulivyoeleza, akawa hawezi, mtu akikadhibika hawezi kutoa hukumu ya sawa sawa. Kuna mtu akifurahi basi anaweza akafanya ghuluu katika jambo, au akighadhibika anaweza kufanya ghuluu katika jambo, hawezi kujimiliki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, alikuwa anaweza kujimiliki katika hali ya ridha na alghadab. Ama mwingine yoyote, ndio maana katika hukumu za qadha na sheria zake anatakiwa qadhi asiwe ghadban, qadhi asighadhibika, asiwe katika hali ya hasira. Hakimu anapohukumu asiwe katika hali ya hasira. Imeletwa shauri kwake, atakiwa itolewe hukumu. Kama wakati ule amekuja na hasira, hasira ameudhiwa na huyo mtu anayekumhukumu au kaudhiwa na mtu mwingine, maadamu ana hasira ndio hapana, wewe usihukumu hukumu. Au kadhalika akiwa na furaha zaidi, au kadhalika akiwa na jambo lolote la kumkera, huzun shadid mathalan, ana huzuni kali kabisa, au yuko katika mazingira asikia joto sana, hana raha, joto kali, au atetemeka kwa baridi, au awashwa, anajikuna, ajikuna sana, ana muwasho pengine kwa sababu ana ugwagwaru, ana ukurutu, sasa ajikuna, hata toa hukumu ya sawa, hapana, wewe tulia kwanza. Mazingira kama ambayo yatampelekea asiwe katika hali ya kawaida, ambiwa subiri, usitoe hukumu. Kadhalika katika fawaid inaonyesha kwamba ni haramu kutoa talaka wakati wa haidh, na ikitokea hivyo waambiwa mrejeshe katika himaya yako, mrejeshe katika himaya yako mpaka ataharike kutoka kwenye hedhi hiyo, kisha apate hedhi nyingine, kisha baada ya hedhi hiyo ya pili una khiari, fa in bada lahu wa yutalliqaha falyutalliqaha, ikimdhihirikia kwamba yeye amwache basi amwache tu, kabla ya yamassaha, lakini kabla ya kumjamia. Tayeb, suala la talaka la mtu kumwacha mke akiwa katika haidh, kauli ya wengi katika wanawachuoni, jumhurun min as-salaf wal khalaf wa minhum al-a'immatu al-arba'a, wanasema jumhur min as-salaf, wengi katika wanawachuoni waliotangulia na waliokuja baada, wakiwemo maimamu wanne wa madhahib, al-Imamu Abu Hanifa wal-Imamu Malik wal-Imamu Ash-Shafi'i wal-Imamu Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhim wa ala sa'iri a'immati al-muslimin. Wanawachuoni hawa wanaona kwamba talaka iliyotolewa katika wakati wa haidhi ni talaka ile inapita, yani iko inahesabika na ni haram, tayari talaka ile na ni haram. Na huu ndio ufahamu wa Abdullah ibn Umar pale aliposema fahusibat min talaqiha warajaaha Abdullah ibn Umar kama amarahu Rasul. Huo ndio msimamo wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Jumhuru ahli al-ilm min as-salaf wal-khalaf wa minhum al-a'immatu al-arba'a, wao wanaona anna at-talaqa yaqa'u fi ma'a tahrimihi, kwamba talaka itakuwa imepita hapo pamoja na uharamu wake. Ni haramu ipata madhambi na talaka nayo imepita. Msimamo wa pili wanasema la yaqa'u, talaka hiyo haikupita, hapo hakuna talaka, kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote mwenye kutenda amali yoyote ambayo haiko juu ya amri yetu, taratibu wetu, basi hiyo ni yenye kurudishwa, itakuwa haikubaliki, imekataliwa amali yoyote atakayoifanya mtu. Sasa kuacha mke katika wakati wa haidh ni katika utaratibu ambao ni kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fahuwa rad.
Ni wenye kukataliwa, wenye kurudishwa. Na ukiangalia talaka katika haidh ni talaka ya bid'a, unaitwa at-talaqu al-bid'i. Wanawachuoni wanasema hivi, talaka ya bid'a haiko katika amri ya mtume, amri ya Allah wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni marudud. Kadhalika katika hili wanasema mtume sallallahu alaihi wasallam lam yastafsil, hakutaka upambanuzi kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Je, hii ilikuwa ni talaka ya mwisho katika zile tatu au talaka hii ni ya kwanza au ya pili? Hakuuliza. Asema murha falyuraji'ha, muamrishe amrejee. Hakuuliza hii ni talaka ya tatu. Sasa kama ingekuwa ni ya tatu, kwa maana yake asingeweza kumrejea. Na wanasema kuna kaida wanasema tarkul istifsali. Hii ni kaida wanasibisha na Imam Shafi rahimahullah ta'ala, tarkul istifsali fi maqami al-ihtimal yu'dhinu al-umuma fi jami' al-maqal. Tarkul istifsali, kuacha kutaka upambanuzi. Hutaki upambanuzi, umepewa hukumu jambo ukulitaka ufafanuzi wake, fi maqami al-ihtimali, katika mahali ambapo kuna ihtimali, lawezekana hili na hili. Kwa tarku istifsali fi maqami al-ihtimali, kuacha kuomba upambanuzi katika mahali penye ihtimali, yudhinu al-umuma fi jamii al-maqali, linaashiria au linatangazia kuenea katika makali, katika maneno. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuuliza kumuuliza Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, huyu mtoto wako Abdullah, hii talaka aliyoitoa ilikuwa ni ya pili au ya tatu? Hakuuliza hivyo. Alichokifanya alimwambia muamrishe, amwambia Umar, muamrishe mtoto wako amrejee. Sasa kama ingekuwa ni talaka ya kwanza, nafasi ya kurejea ipo. Kama ni talaka ya pili, nafasi ya kurejea ipo. Sasa kama ingekuwa ni talaka ya tatu, angemrejea vipi? Kuonyesha kwamba ilikuwa si talaka, haikutuka ile talaka, haikupita. Lakini pia wale wanaweza wakajibu wakasema kwa sababu alishajua, pengine alijua, kuna ihtimali kwamba alijua kwamba ile ni talaka ya kwanza au ya pili, kwa hiyo hakuwa na haja ya kuuliza. Pamoja kwamba haikutajwa hapo, lakini adamu dhikri la yadullu ala adami alurudi, kuto kutajwa hapa imetajwa tu kile kilichokuwa muhimu katika hadithi, lakini bila shaka mazungumzo yalikuwa ni mapana zaidi baina Abdullah, baina ya Umar radhiallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma haikutajwa masala alipokuja pale akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au imetajwa? Kwa amekuja tu ya Rasulullah, Abdullah akamwacha mtoto wake. Sasa kutokutajwa haina maana kwamba haikutokea. Mnaelewa ninachosema? Pengine alihitajiwa hilo akafahamu kwamba ilikuwa hii ni talaka ya ngapi, ya kwanza au talaka ya pili. Kwa ndio maana akamwambia murha falyuraji'ha. Ndio maana akasema maneno yana tajadhub aqwali, vuta ni kuvuta, ahlul ilmi wana msimamo huo. Sasa tutashika msimamo gani sasa? Talaka itapita haipiti? Mwingine anasema sasa hapa vizuri watu wachukue kauli ambayo kuna ihtiyati ndani yake, kujitoa kwenye shaka. Tukisema kwamba ilikuwa talaka haijapita, madhara yatakayopatikana, au tukisema talaka kwamba ilikuwa ile si talaka, tukifungua mlango tukasema kwamba ile haikuwa ni talaka, au wale wenye kusema kwamba ni talaka imepita lakini haramu, tukisema namna hiyo madhara yanaweza kupatikana.
Madhara gani yanapatikana? Au tuanze na hawa ambao wanasema ile haikuwa talaka. Kwa hiyo akisema akaa naye, katika madhara yanaweza kujitokeza, atakaa na mtu ambaye ni haramu kwake yeye, kashamwacha, lakini kaambiwa aendelea kukaa naye. Sasa hii itakuwa ni kuna jambo la uharamu labda linaweza kujitokeza pale, lakini nao akapingwa kwamba tukisema nayo ile ilikuwa ni talaka na hali ya kuwa haikuwa ni talaka, ataolewa na mtu mwingine kwa akdi ambayo ni fasi. Maneno yanavutana. Alhasil, kwa sababu haikuwa talaka kabisa, si moja wala mbili wala tatu, si talaka. Alafu sisi tukahesabu kuwa ni talaka, akaja mtu akamuoa mke wa mtu. Kwa hiyo ukileta hili utajibiwa hivi, ukileta hivi utajibiwa hivi, hivyo. Lakini huu msimamo wa pili ndio msimamo wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim. Anayetaka faida aende akasome kwenye Zadul Ma'ad. Hii misimamo yote hii imeegemea kwenye dalili. Alafu litakachokudhihirikia wewe kifanyie kazi. Kitakachokudhihirikia wewe kifanyie kazi. Allahu a'lam. An Fatima binti Qais radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Fatima binti Qais anna Aba Amr ibn Hafs, kwamba Abu Amri ibn Hafs talaqaha albatta, alimwacha yeye talaqa ba'in. Talaqaha albatta, alimwacha yeye talaqa ba'in. Talaka ba'in ni ipi? Talaka tatu hakata. Talaqaha albatta, alimwacha yeye talaka ba'in. Haya, wa huwa ghaib, na hali ya kuwa yeye hayupo. Wa huwa ghaib, na hali ya kuwa yeye Abu Amr hayupo. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, talaqaha thalatha, alimwacha yeye talaka tatu, mpa talaka tatu. Farsala ilaiha wakilahu bishairin, akampeleka kwake wakilahu, wakili wake, bishairin, pamoja na shairi, kwamba hizi shairi mpelekee Fatima bintu Qais wakati wakiwa yuko katika idda, atatumia hizo. Fasakhitathu, akaiona ndogo posho hiyo. Fasakhitathu, akaiona ndogo, kuridhika nayo, akaona mbona kitu kidogo hivi. Faqal, akasema yule wakili, wallahi ma laki alaina min shay'in, na apa kwa Allah. Yule wakili anamwambia Fatima bintu Qais, na apa kwa Allah, huna wewe juu yetu sisi kitu chochote, maadamu wewe umeachwa, sisi hatuna uwajibu wa kukupa chakula. Kwa tumekuletea hii kama ihsani tu. Tumeeleweka hapo. Fajaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaja Fatima bintu Qais kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakarat lahu dhalika, akamuelezea hilo. Fadhakarat lahu dhalika, akamuelezea hilo, akampa maelezo. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, laysa laki alayhi nafaqa, huna wewe Fatima juu yake yeye Abu Amri posho, huna posho wewe, wewe huna posho. Mwanamke anapokuwa. Kwa hiyo hadithi kama tutakavyoona huko mwishoni katika maelezo ni kwamba mwanamke anapoachwa talaka bain, talaka ya tatu, ilishatoka ya kwanza, ikatoka ya pili, sasa hii iliyotoka sasa ni ya tatu. Mwanamke akiachwa talaka ya tatu wakati yuko kwenye eda, hakuna uwajibu kwa mwanamume kutoa posho.
Allahumma in kanat hamila, in kanat hamila, akiwa huyu mwanamke, isipokuwa mwanamke akiwa ni mwenye mimba, atapewa posho kwa sababu ya ile mimba yake. Lakini mwanamke akiwa yuko kwenye talaka ya, amepewa talaka, yuko katika eda ya talaka ya kwanza, yuko katika hukumu ya mke, atakiwa apewe posho na makazi, itakuwa kila kitu juu yako, yule ni sawa sawa na mke wako, bado katika hukumu ya mke. Na wewe ukifa na hali ya kuwa kwenye talaka ya rejea, hiyo kwenye talaka rejea ambayo ni ya kwanza au ya pili, wewe ukifa yeye atahama kutoka kwenye eda yake ya talaka rejea, atakuja kwenye iddatul wafati, atakaa eda ya kufiliwa na mume. Mnaelewa? Kwa sababu bado katika hukumu ya mke na atakiwa apewe posho. Ama kama ikiwa ni talaka ya tatu, talaka tatu zimeshaisha, yuko katika eda, atajitegemea. Masala ya posho sio juu yako. Lakini kuna watu wengine huacha wanawake talaka moja au kwenye eda ya talaka ya kwanza au eda ya talaka ya pili, hatoi posho kabisa. Sikataka talaka mwenyewe bwana, mimi niona nimwache tu. Lakini sasa posho atakiwa atoe posho bil ma'ruf tena. Kama ukufanya hivyo wapata dhambi, wapata dhambi kwa sababu unadhulumu haki ya watu. Kwa sijui kuacha tu waoa waacha, lakini yale majukumu ya kisheria wewe huyataki, wapata dhambi. Ngoja tuendelee. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima huyu bintu Qaisi ambaye alipopewa talaka ya tatu na mumewe, mumewe hayuko, Abu Amr ibn Hafs hayuko. Kwa hiyo yule aliyemtuma, bwana mfikishie kwamba nimemwacha, akampa posho, ampa shairi kwamba peleka hii shairi, ngano hii au shairi peleka, atatumia. Fasakhitathu, akaiona ndogo ile posho. Mbona sasa hii kitu mimi niko eda, kitatosha kitu gani? Nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yule wakili amwambia, hakuna juu yetu sisi kwako wewe kitu chochote, hatuna posho sisi ya kukupa, hii ni ihsani tu. Mimi nakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea habari. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, amwambia Fatima kwamba wewe huna posho kwa sababu hii talaka yako wewe ni talaka ya tatu, kwenye eda ya talaka ya tatu unatakiwa ujitegemee. Kama watakusaidia jamaa zako, baba, kaka, nani, mjomba, sawa, ni wajibu juu yao kukusaidia wao, lakini huyu mume wako amekufanyia ihsani tu, huyu aliyekuacha. Haya, laisa laki alayhi nafaqa, huna wewe Fatima juu yake Abu Amr nafaka yoyote, posho yoyote. Wa fi lafdhin wala sukna, wala katika lafzi nyingine na Imam Muslim, wala huna makazi, hakuna wajibu wa kukupa makazi. Faamaraha, akamwamrisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, an ta'tadda fi baiti ummi sharikin, kukaeda nyumbani kwa Ummu Sharik. Kumwambia nenda kakaeda nyumbani kwa Ummu Sharik, sababu mume wako hana wajibu wa kukupa makazi wewe. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tilka imra'atun, huyo ni mwanamke ambaye yaghshaha ashabi, wanamuendea kwa wingi maswahaba zangu. Tilka imra'atun, huyo Ummu Shariki ni mwanamke ambaye, huyo ni mwanamke ambaye yaghshaha, wanamuendea kwa wingi ashabi, masahaba zangu, wanakwenda pale kwake, nyumbani kwake ni nyumba ya watu wengi. Katika hadithi ya Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu anasema, kanat imra'atun ajuz, alikuwa ni mwanamke mzee, alikuwa ni bibi. Sasa watu wengi wanasema tunakwenda kwa Ummu Shariki, masahaba wengi wanafika pale. Sasa I'taddi inda ibn Ummi Maktum, nenda kakae eda kwa Ibn Ummi Maktum. Pale usiende, pale pana wanaume wengi wanakwenda nyumba ile, ni nyumba inakwenda sana wanaume pale. Kwa hiyo pale usiende, usikae pale. I'taddi, nenda kakae eda inda Ibn Ummi Maktum, wa Ibn Ummi Maktum kakae kule. Fa innahu rajulun a'ma, kwa sababu yeye ni mtu kipofu. Unasema kipofu ni mdhalilishaji, sema mlemavu wa macho ndio kipofu. Si udhalilishaji. Kipofu ni mtu asiyeona, ndio lugha ya Kiswahili, neno fupi. Sasa kama maneno yote badilishwa, bubu unasema mlemavu wa kusema, kiziwi mlemavu wa kusikia, lugha itaharibika. Na kuna mufradati ziko hivyo hivyo za wenyewe watu wa Kiswahili. Sema usiseme kipofu bwana, itakuwa kama umemdhalilisha bwana. Sema mlemavu wa macho. Nikutaka kuharibu lugha za watu kwa sababu tu za fikra mbaya. Kwa hiyo Ibn Ummi Maktum alikuwa ni mtu kipofu, nenda kafaka kaeda kwake. Fa innahu rajulun a'ma, kwa sababu yeye Ibn Ummi Maktum ni mtu kipofu. Tadhaina thiyabaka, utaweza kuzivua nguo zako. Fa idha halalti, utakapomaliza eda, faadhinini, nitambulishe, niambie mimi. Faadhinini, nijulishe, yani a'limini, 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 nijulishe mimi kwamba mimi eda ishaisha. Kakae kwa Ibn Ummi Maktum. Ibn Ummi Maktum ni mtu kipofu. Kwa hiyo ukikaa pale nyumbani, kwa sababu ana mke wake pengine na watoto wake, ukikaa pale nyumbani utakuwa una uhuru, yeye haoni. Kwa unaweza kuvua majalabibi yako ukakaa pale kwa stara nzuri tu, hakuoni. Lakini ukimaliza eda nifahamishe. Qalat, akasema Fatima bintu Qais, falamma halaltu, wakati nilipomaliza eda, dhakartu lahu, nikamtajia yeye, nikamweleza yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama. Dhakartu lahu, nikamtajia yeye, nikamwelezea yeye, anna Muawiyata ibn Abi Sufyana wa Aba Jahmin khatabani, kwamba Muawiya ibn Abi Sufyana na Abu Jahm radhiyallahu anhum wameniposa mimi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amma Abu Jahm fala yadh'u 'asahu an 'atiqihi, amma Abu Jahmi haiondoshi fimbo yake kwenye mabega yake. Amma Abu Jahmi fala yadh'u 'asahu an 'atiqihi, amma Abu Jahmi haiondoshi fimbo yake katika mabega yake, kwenye mabega yake, kwa maana kwamba alikuwa ni kathiru alhamdi lil'asa, ni mwingi wa kubeba fimbo, ana fimbo yake kwenye mabega hapa, lidharbi bihi, kwa ajili ya kupigia kidogo shachapa. Katika riwaya nyingine imekuja farajulun darabun linnisa, ni mtu mwenye kuwapiga mno wanawake, chapa kweli kweli wanawake, hafai huyu mtu katika kupewa mke huyu. Farajulun darabun linnisa, ni mtu mwenye kupiga mno wanawake. Wa amma Muawiya, na ama Muawiya fasuluqun la mala lahu, ni mtu maskini, yani hohe hahe kabisa, hana mali. Fasuluqun la mala lahu, kwa suluq ni fakir, na jumla la mala lahu ni tafsiri yake, hana mali, yani hana chochote, wacha kitanda, hata godoro la kulalia hana, hana kitu chochote. Sasa atakuoaje wewe? Fasuluqun la mala laha, la mala lahu.
Inkihi Usama ibn Zaid, olewa na Usama ibn Zaid, yule atakufaa kijana yule. Inkihi Usama ibn Zaid, olewa na Usama ibn Zaid. Fakarihathu, yule Fatima akamchukia, akasema tolewaje na Usama? Mimi kwa Muawiya au Abu Jahl, tolewaje na Usama? Fakarihathu, akamchukia. Thumma qala, kisha akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, inkihi Usama ibn Zaid, olewa na Usama ibn Zaid. Fanakahtuhu, nikaolewa na Usama ibn Zaid. Faja'ala Allahu fihi khaira, akajalia Allah ndani yake khairi nyingi. Waghtabattu bihi, na nikamuonea wivu, kana wivu naye, wasimpendi, nimemchukia, tolewaje na Usama mimi? Lakini alipoolewa, alipokubali kuolewa na Usama kwa ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, faja'ala Allahu fihi khaira, akajalia Allah ndani yake khairi. Waghtabattu bihi, na nikawa ninamuonea wivu. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. طيب، حديثه الذي عندنا حديث عظيم. تحدثت فاطمة بنت قيس رضي الله عنها أنها كانت تحت زوجها أبي عمرو بن حفص المخزومي. حديثه حديث عظيم ambayo anasimulia Fatima bint Qais radhiallahu anha kwamba yeye alikuwa yuko na mumewe Abu Amri ibn Hafs al-Makhzumi katika Bani Makhzum. Abu Amr ibn Hafs al-Makhzumi akamwacha Fatima, na hali ya kuwa yuko Yaman, yuko safarini, yuko Yaman. Talaka tatu ikawa zimeisha, talaka tatu zilikuwa zimeisha. Akamtuma wakili wake na mjumbe wake ambaye ni ibni ammi yake anaitwa Ayyash ibn Abi Rabi'a. Ayyash ibn Abi Rabi'a, nenda kwa Fatima mfikishie ujumbe kwamba nimemwacha, na mpe hizi pishi tano za shairi na hizi pishi tano nyingine za tende, mpelekee, atatumia hizi. Fatima bint Qais al-Fihriya, mraatun min Bani Fihr, akachukia lile jambo, akaona hizi mbona kidogo, akidhania kwamba bado ana haki ya kupewa posho na Abu Amr bin Hafs. Lakini akabainishiwa na Ayyash bin Abi Rabi'a kwamba sisi hatuna wajibu tena wa kutoa posho kwako. Yule mama au Fatima akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea habari ilivyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea wazi kwamba posho hakuna tena kwako wala hakuna makazi. Sasa kwa sababu huna makazi na hufai tena kukaa pale, wewe kakae eda kwa Ummu Sharik al-Ansariya, mama wa Kiansari, nenda kakae kwake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akakumbuka kwamba Ummu Sharik mama huyu kwa sababu ya ukarimu wake masahaba wengi wanakwenda pale kwake, barobaro watu wazima wanakwenda pale. Akamwambia hapana, msiende kukaa eda pale, ile nyumba inakwenda na watu wengi, kuna vijana wengi wanakwenda pale, kuna watu wengi wanaingia pale. Kwa hiyo wewe nenda kakae eda nyumbani kwa Ibn Ummi Maktum, kakae kwake eda, na eda itakapokwisha nifahamishe mimi kwamba tayari eda imekwisha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari kashapanga kwamba huyu akimaliza eda huyu nitamshauri aolewe na mtu fulani. Kashamchagua Usama ibn Zaid maula Rasulillah au al-Hibb ibn Hibb ibn Hibb Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alipomaliza eda yake akamfahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Fatima alikuwa ni mwanamke mwenye uzuri, mwanamke mwenye akili, Mwenye fadla na nasab, kwa sababu ni mwanamke Quraysh, Qurashiyya Fihriya, katika Bani Fihri, kwa ni Mquraish. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanatamani kumuoa. Wakaja watu wawili ambao na wao wana nasabu nzuri kama yeye, watu wa nasab, Abu Jahal kadhalika Muawiya bin Abi Sufyan, kwa sababu wote hao ni katika Makureish. Wakataka wakamposa yeye, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaka ushauri kwamba mimi nimeposwa na Abu Jahmi, lakini pia ameniposa Muawiya radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambainishia, na hili ni jambo linaonyesha kwamba yafaa kuweka wazi baadhi ya mapungufu ya mtu katika jambo la ndoa. Mtu atakuja kuoa ambaye hapana, yule usikubali kuoa, yule ana matatizo kadhaa, hakufai. Ni katika amana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akambainishia kwamba Abu Jahmi upige sana wanawake, na hii ni ila mbaya. Masala ya kuwapiga wanawake ovyo si katika tabia nzuri, si katika makarimul akhlaq, sio katika makarimul akhlaq. Jambo hilo takiwa watu waliepushe, kwa sababu ni dhulma. Utakapompiga bila ya haki au kwa kiwango ambacho sheria hakija kuruhusu, ni dhulma. Wachilia mbali kupiga, wakati mwingine afadhali kupiga kuliko maneno. Kuna watu wanawasimanga wanawake na kuwachachafya kwa maneno mabaya. Ana maneno magumu kabisa kwa wake, kama vile amemuoa kila anamfadhili, wewe uko hivi, mimi uko hivi, mimi nakufanyia hivi, nakufadhili. Yani ule wajibu ambao atakiwa aufanye kwa mkewe anauhesabu kwamba ni katika ihsani tu. Sasa umemulia nini kwamba ni ihsani? Ihsani usimpelekee mzazi wako. Huwa mjuaje wewe? Lakini umemjua kwa sababu ya ndoa, tastamtiu biha. Kwa hiyo sheria imekuwekea ni wajibu kufanya ihsani kwake. Sasa mbona waanza kuisimbulia kama vile, yani kama vile umefanya ihsani tu basi. Sasa kuna watu wana tabia hizo, maneno maneno, na wengine wana matusi, wakiwatukana wake zao, wakiwakashifu. Hii si katika makarimul akhlaq, si katika dini, si katika msingi wa sawa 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 katika dini ya Allah tabarak wa taala. Jambo kama hili hatakiwi talibul ilmi kuwa nalo, as-salafi kuwa nalo, masimango kwa wanawake, kashfa kwa wanawake na kuwapiga wanawake, ili jambo halitakiwi, ni illa, ni illa kwako, na ni jambo baya na utaulizwa siku ya Kiyama. Hivyo hivyo kwa upande wa pili kwa wanawake, si kwa sababu tuzungumza hivi basi wanawake sana wao wapate upenyo wa kuwa juu ya waume zao. Kuna wanawake wako hivyo, ukimwambia hivi atakujibu mara, ukitoa neno moja atasema 10 yeye au 20. Utakaa kimya mwenyewe, basi yaishi. Mpaka wakati mwingine waogopa, nikimwambia huyu atatoa maneno hapa, waogopa kusema hata kama jambo la haki. Sasa kwa nini jambo hili lisiwe hivi? Ehe, sasa kwa nini wewe uleta hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini hivi na hivi? Utatajiwa, basi yaishi. Kwa hiyo kuna watu wanaishi katika hali ya dhiki katika nyumba zao, mpaka waingie kwenye majumba kwa kunyata, kwa kuogopa asije akasikika kaingia. Salama kwake akutoka shalala tayari. Sasa hili jambo haliko sawa. Waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni nao hao wanawake kwa wema. Na ni wajibu kwa mwanamke katika mambo makubwa kabisa kwa mwanamke juu ya mume wake ni taa, utiifu kwa mume. Kwa hiyo atatawul bil lisani, mwanamke kurefusha ulimi wake akamkaripia mumewe, au mume asema naye ajibu, wanajibishana pia na makelele, si katika njia ya sawa sawa, si katika jambo la sawa sawa. Lakini mwanamume naye ahakikishe kwamba muashara wake na mkewe uko sawa. Masala ya kupigana ovyo, masala ya kutukanana, masala ya kukashifu na kusimbulia kheri zilifanya, si katika njia ya sawa sawa.
Khairukum khairukum li ahlihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mbora wenu ni yule aliye bora kwa ahli yake. Huyo ndio mtu bora, ndio mtu alikuwa na kheri. Wa ana khairukum li ahli. Kuwa mpole au kuwa wewe si mtu wa maneno maneno na kusimanga au hupigi, haionyeshi kwamba wewe ni mtu dhaifu. Au kuwa wewe mkali kila wakati utembea na kiboko chako kama Abu Jahmi, haionyeshi kwamba wewe ni shujaa, kwamba wajua kuwanyosha wanawake. La, usifanye namna hiyo, fuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtia makosa kwenye makosa Abu Jahmi, akamwambia kwa sababu Abu Jahmi la yadha'u asahu an atiqihi, au katika riwaya nyingine, lafzi nyingine, fa innahu dharrabun linnisa, kwa sababu katika ile neno la kusema kwamba la yadha'u asahu an atiqihi, haiondoshi fimbo yake katika mabega yake. Baadhi ya wanawachuoni wakatafsiri kwamba anasafiri sana, kishatia fimbo yake hapa, khalas safari, utasikia kashafika yuko mahali fulani, kwa sababu hakuna lazima yeye apewe idhini na mke. Huyo yuko Mwanza, mara yuko wapi hivi mathalan. Kwa hiyo wanatafsiri kwamba ni mwingi wa safari, lakini riwaya nyingine inakuja kufafanua zaidi kwamba hii ina maana ya dharabu linnisa, anawatandika sana wanawake. Wewe usikubali kuolewa na yeye. Ama huyu Muawiya ni sa'luk. Kwa hiyo falyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, wafanye istifaf, wajichunge wale ambao hawapati uwezo wa kuoa mpaka awatajirishe wao Allah katika fadhila zake. Huna chochote, hujajiandaa kwa lolote, unataka kuoa, wahangaika tu. Weka kwanza mipango yako, mke wako utamweka wapi, weka mipango hiyo. Sasa huyu Muawiya yeye ni sa'lukun faqirun, hana chochote. Sasa utaolewa vipi na huyu? Sasa wewe olewa na Usama. Alipotajua Usama akachukua Usama maula, mtu asili yake alikuwa mtumwa, alafu ni itawezekana vipi? Akakataa, yani akawa amelichukia hili, kama hataki hivi. Mtume صلى الله عليه wasallam akamwambia tena, inkihi Usama ibn Zaid, olewa na Usama ibn Zaid.